Sasa
Shukrani.
baadaye basi.
Vipi sasa nchi?
Ah, usijali, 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 usijali. Poa kaka, baadaye.
Poa.
Ukifa uozi.
Kaka. Ni mteja wako eh?
Mteja wangu huyo.
Ndugu yangu maisha yako fair kabisa. Namna hii. Mtu kwa smart, anawaka, ananukia. Kama sisi pia hatupo vile duniani, yani kama tumekuja kusindikiza watu vile.
Yaani yule jamaa ana pesa.
Eh?
Oya. Asikwambie mtu ana pesa nyingi sana.
Unajua kuna muda mwingine unaweza kumkufuru Mungu ujue. Eh? Unaweza kusema kwa nini Mungu kakuumba duniani?
Kweli kabisa rafiki yangu.
Sasa haiwezekani watu wengine wana pesa, afu wengine pia hawana pesa. Yaani maskini kabisa kutupwa. Da. Naise. Hivi kaka, anafanya kazi gani kwani?
Kaka, hata kazi yake sijui ni kazi gani. Sijui atakuwa ni mtu wa serikalini huko, maana sio kwa pesa alizokuwa nazo kaka.
Hatari. Na mimi nitaomba babangu awe serikalini.
Kaka anacheka kwa maumivu, lakini kiukweli hicho kitu kinaniumiza sana.
Mbona unasimama?
Zimebaki hatua 5 tu nifike nyumbani. Nafikiri ungeishia hapa, urudi ukapumzike na wewe.
Hatua tano nyingi sana. Pengine unaweza ukapata tatizo lolote.
Ni kweli, lakini na imani na Mungu yupo atanilinda. Asante kwa kujali lakini.
Mimi nafikiri ingekuwa jambo la maana sana ningekufikisha, then mimi ndo nirudi.
Kabili, kwa nini unapenda kung'ang'ania mambo? Mimi nimeshafika. Hapo uliponifikisha panatosha. Asante. Siku nyingine utanifikisha mpaka nyumbani.
Lakini jua najali sana kuhusu wewe. Take care sana.
Nashukuru. Pia asante kwa ofa yako ya leo.
Usijali, hata hivyo nimeenjoy sana. Nipo kwa ajili yako. Anytime ukinihitaji niambie. Nipo kwa ajili yako.
Okay, bye.
Uwe na usiku mwema.
Wako pia.
Nashukuru sasa. Taratibu rafiki yetu umeanza kurudi kama zamani.
Mbona tulikuwa hivyo toka zamani? Sema nyakati zinabadilika tu.
Kweli na ngazi zinabadilika, Maana zamani ilikuwa haiwezi kupita siku bila kuniona, lakini siku hizi unamaliza hadi mwezi.
Di, hebu tuachane na hayo mambo bana. Maana unazungumzia kila siku.
Unachukulia rahisi kwa sababu hajakutokea wewe. Kwa mfano mimi ndo ningekufanyia hayo mambo unayonifanyia wewe, ungejisikiaje?
Nakuelewa Di, na nitabadilika na kuahidi.
Huyu sasa naanza kumuona na wangu yule wa zamani.
Basi acha mimi niende.
Kwa nini tusiende wote leo?
Bado mapema Di.
Sawa, nakuelewa na nitaendelea kukuelewa siku zote.
John. Mbona umenisurprise John?
Kwani kuna ubaya mimi kuja nyumbani kwako?
Hapana, sijasema hivyo. Lakini imekuwa ghafla, hujanipigia simu.
Oh. Nilikuwa na safari zangu. Nikaona nipite kukuona mara moja. Maana sijakuona siku nzima.
Sawa, mimi nipo.
Okay, sawa, uwe na siku njema.
Asante kwa kunisindikiza. Nafikiri ungeishia hapa panatosha.
Hakuna shida Loveness. Asante pia.
Lakini Kabil, wewe unaishi wapi wewe? Maana kila siku tumekuwa tunakutana njiani tu. Natamani na mimi nipajue kwako kama wewe ulivyopajua kwangu.
Hakuna shida Loveness. Utakachokihitaji tajitahidi kukifanya.
Ni sababu gani inayokupelekea kufanya kwa ajili yangu?
Loveness, mbona mwepesi sana kusahau? Ina maana ushasahau kuwa mimi rafiki yako?
Oh, nakumbuka. Ina maana unafanya kwa ajili ya urafiki, si ndio?
Of course Loveness.
Naomba iishie hivyo hivyo kwenye urafiki tu, kusiwe na mingine. Sawa?
Sawa. Nitajitahidi iwe hivyo, japo ni ngumu.
Kuna ugumu gani sasa hapo Kabil?
Kulitazama tunda zuri mbele yako usiloweza kulila Loveness, sio kazi rahisi.
Nikutakie jioni njema. Kwa heri.
Unafikiria nini sasa? Utaendelea kuteseka?
Lakini naanzaje Maya? Akijua atanichukuliaje?
Kwa hiyo utaendelea kuogopa mpaka lini?
Maya ananihudumia kwa kila kitu. Naona aibu hata kumsaliti.
Yeye angekuwa analijua hilo, angetimiza wajibu wake kama mwanaume. Sasa ukishindwa kula, watakula wanaoweza.
Unamaanisha nini Maya?
Njia pekee ya kulinda mahusiano yenu ni kuwa na mwanaume mwingine nje, kwa sababu ataziba pale palipoachwa wazi.
Kwa unamaanisha nimkubali Di?
Hiyo sio swali Ana, ni jibu, pigia mstari.
Sawa, nitajua nini cha kufanya.
Na vipi ule mpango wa biashara umeshakamilika au bado?
Kila kitu kiko sawa. John anapambana kwa kweli.
Asiishie hapo tu, apambane na kwingine.
Hicho mnachotaka hakiwezekani. Namaanisha hakiwezekani kabisa. Yaani nyinyi kati yenu wote hamwezi kutoka kwenye hicho kifungo. Mmefunga agano na shetani.
Siwaoni kama mnaweza mkajifungua.
Lakini yani hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukajaribu kufanya walau hata kukapatikana ahueni katika hili.
Mimi natumia majini, siwezi kupambana na shetani. Kifungo mlichokifunga hakuna anaweza kujitoa.
Mganga, sisi tuko tayari kutoa kiasi chochote cha fedha ambacho utahitaji, na tutahakikisha tunazingatia masharti yote tutakayozungumza, lakini bora tuhakikishe tunafanikisha hili. Tafadhali naomba ufanye namna yoyote ili uweze kutusaidia.
Kijana, namaanisha hamtembei kama mlivyo, hamna chochote kinachoweza kusaidia hapa, kwa sababu binadamu ana kivuli, vivuli vyenu havipo, hamwezi kujitoa kwenye hicho kifungo. Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda.
Kazi ni nyepesi sana. Kwa nini unatumia muda mrefu?
Loveness ni mwanamke mwenye akili na anajitambua, sio kama wanawake tuliowazoea. Hivyo sio rahisi kupata tunachohitaji kwa wakati. Lazima tuwe na subira.
Umebakiza siku chache sana kukamilisha zoezi hili, na kama utashindwa nitakurudisha kifungoni na kuleta mtu mwingine.
Nafikiri kwa sasa ufungue akaunti ya benki ili niwe nakuwekea pesa zako huko.
Jamani, mimi sijui kitu chochote kuhusu benki. Labda nifungulie wewe.
Nitafanya hivyo kwa ajili yako, lakini mwanamke mzuri kama wewe unapaswa kujua mambo hayo.
Sasa hata nikijua itanisaidia nini mimi?
Nataka uje kuwa mfanyabiashara mkubwa, na ndio maana nataka ujue mifumo ya pesa.
Kweli?
Ndio, hauniamini ama?
Nakuamini sana. Maana hukuwahi kunidanganya kabla.
Sawa.
Bye.
Mbona leo hajaniambia niingie ndani? Ni kwa nini?
Bosi, mi nashukuru sana bosi wangu, umekuwa mtu unayenijali sana.
Usijali, kuna maisha baada ya kazi, na wewe nakuchukulia kama mdogo wangu.
Asante, nashukuru.
Sawa, acha mimi niende basi.
Sawa bosi, lakini nahitaji kurudi kazini.
Loveness, usiwe na haraka kiasi hicho. Angalia afya yako kwanza. Mimi naweza kukaa hizi siku mbili tatu huku ukiwa unajiuguza.
Nimeshapona, hakuna ugonjwa wowote ninaoumwa sasa. Au bado una wasiwasi labda?
Hapana, mimi wala sina wasiwasi. Ili mradi wewe mhusika umeshasema uko sawa, mimi sina shida.
Nakupendea hapo tu bosi wangu.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Maana hapa nilipo sijatembea na funguo. Utazipitia asubuhi ama tunaondoka wote nikakupe?
Hakuna shida, mimi nitazipitia tu asubuhi.
Haya, ugua pole.
Asante.
Kwaheri.
Kila siku nikienda amekuwa ni lazima nilazimishe kuingia ndani. Kwa nini leo? Kwa mtu mwenye akili timamu lazima ahisi mabadiliko. Na mabadiliko haya yanaweza kuwa ni mabaya sana kwangu.
Unayosema ni ukweli kaka, lakini wanawake wana mambo mengi sana. Huenda ikawa leo hayuko kwenye mudi.
Bernard, kila ishara ya mwanamke huwa inamaanisha kitu. Ni vile tu sisi wanaume hujitoa akili na kushindwa kuzingatia ishara.
Kwa hiyo namaanisha umeanza kumtilia wasiwasi Ana?
Ana pia ni mwanamke kama hao hao tunaowazungumzia. Tahadhari ni muhimu sana kaka.
Ni kweli, lakini maana ukiona mgomba umekatwa ujue ndizi zishaliwa. Kaka, kaka. Nilikwambia usibebe mizigo usiyoiweza.
Sijui ni neno gani ambalo naweza nikakwambia likawa lina thamani zaidi ya hichi nilichokipata kwako leo. Hakika leo siku yangu imekuwa ni nzuri sana, haijawahi kutokea kwenye maisha yangu. Ana, kumbe urembo wako sio wa nje tu, mpaka ndani.
Utanifanya nijihisi aibu bwana.
Aibu ndio kitu pekee ambacho kinafanya kila mwanaume avutike nacho kwa mwanamke. Sijui Ana, Lakini leo nimeenjoy sana penzi lako. Natamani iwe hivi siku zote.
Ndi, kiukweli kabisa nimefarijika kupata penzi lako kwa sababu nimeona ladha ya mahusiano.
Sitaki kuamini kwamba hukuijua ladha ya mahusiano, na wakati kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba uliwahi kuniambia uko kwenye mahusiano.
Mapema sana kuongelea hayo, lakini naomba tu tufurahie uwepo wetu.
Njoo basi, hebu nisogelee kwanza. Naomba uniruhusu niondoke mama.
Sawa, lakini bado mapema sana Di.
Usijali mama, huu ni mwanzo tu, yajayo yanafurahisha.
Chunga tamaa zako, chunga, sema na moyo wako, sema, usitamani mafanikio usiyojua chimbuko lake. Huenda ikawa kilio, utajalia we mwana mteketezi.
Pete, pete, pete ya ajabu. Pete, pete, pete ya ajabu. Pete, pete, pete ya ajabu. Pete, pete, pete ya ajabu.